Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Ya katika kipindi chetu hiki cha leo kuna story mbili tatu hapa nazokuletea kuhusiana na harakati na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika mchezo wa boxing hapa Tanzania, hasa hasa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa sababu hizi professional boxing, yani ngumi za kulipwa, ndio ngumi ambazo zinatazamwa na ndio ngumi ambazo zinaangaliwa kwa sasa katika ulimwengu duniani, kutokana na kwamba ukishasema ngumi za amacha, yani neno amacha kwa Kiingereza, yani maana yake ni mtu asiyejua kitu. Unaona? Lakini kuna watu ambao wanaanza moja kwa moja kucheza professional wakiwa hawajui, hawana msingi wa boxing. Msingi wa boxing huwa ni amacha. Ukitaka upate msingi mzuri wa ngumi lazima ucheze amacha. Ukicheza amacha ndio unapata msingi, unapata nidhamu iko vipi, bondia anatakiwa kuwa na nidhamu vipi, anatakiwa kuongea vipi na watu, anatakiwa aishi vipi kama boxer, anatakiwa nini, yani vitu kama unazipata kwenye amacha, na unapata bondia mzuri anayecheza ngumi nzuri, kwa sababu pale ndio kuna msingi. Sawa sawa na vile mtu anayeanza kusoma shule anaanza kusoma sekondari kabla hajapita primary. Huyu wewe unaweza ukamwangalia huyu mtu vipi yani? Ushaona, unaweza ukatofautisha mtu ambaye ameanza moja kwa moja kuanza sekondari hajapita primary. Umeona maana? Primary ndio kama vile unavyoona amacha, basi ndio primary ilivyo. Umeona maana? Pale ndio inamtengeneza boxer mzuri, kumwandaa boxer mzuri ili awe professional boxer kwa baadaye. Kazi kazi. Katika kipindi chetu cha leo kuna story mbili tatu ambazo nakuletea leo, nimezipata hivi leo ni kutokana na malalamiko ya wadau mbalimbali wa boxing kuhusiana na hiki kipindi changu ambacho ninakiendesha mimi kwa maslahi ya kuinua na kusapoti mchezo wa ngumi. Watu wanalalamika sana kwamba Dragon kaongea hivi, Dragon kasema hivi, Dragon hivi. Bana, mimi natoa maoni, nafanya kazi yangu kama mhariri, kama mwandishi. Napoenda kuangalia matukio ya ngumi, napozungumzia matukio ya ngumi. Kwa hiyo bana, mimi nina mtazamo wangu ambao nakuwa natoa maoni yangu na wewe toa maoni yako, ili tushirikiane tuweze kupata kitu ambacho ni bora na ni sahihi kwa maslahi yetu sote. Siko kwa ajili ya maslahi ya kubomoa, niko kwa ajili ya maslahi ya kujenga, kuboresha na kudumisha. Watu wanashindwa kunielewa. Watu wanashindwa kuelewa umuhimu wangu. Watu wanashindwa kuelewa professional yangu mimi kama mimi, sababu ya mimi kufanya hivi nini. Nilizungumzia pambano la Salim Mtango na Baina Mazola. Mimi kama mdau wa boxing nilichambua, nikaichambua ile mechi kwendana na jinsi nilivyoiona, kwendana na jinsi nilivyoitazama, nikaichambua. Wewe pia nawe una haki ya kuichambua, kuiangalia. Nikazungumzia, lakini sasa hivi nikaja kushangaa kwamba nasikia promoter wa kule Tanga Ali Mwanzo amejiuzuru. Anajiuzuru nini bana? Kwa nini anajiuzuru? Kitu gani kibaya? Ametukanwa, amesemwa vibaya, amefanya nini? Watu wanadai kwamba niende nimuombe msamaha, nimtake radhi. Nimuombe msamaha kwa kosa gani niliyomfanyia? Watu wanadai nimuombe msamaha refa. Refa yule Pendo, mimi nimuombe msamaha, nimemkosea nini? Pendo rafiki yangu, Pendo mshikaji wangu, Pendo tumefanya wote mazoezi toka kipindi anacheza kickbox mpaka sasa amekuwa refa, nimemkosea nini? Lakini yeye yuko kwenye kazi yake pale na mimi nina kazi yangu. Tuko idara mbili tofauti. Mimi mhariri, mimi mwandishi. Umeona bana? Yeye ni referee. Kwa hiyo bana, tukishachukua zile mechi sisi tunakuja tunazichambua na tunazikagua.
Tukishazichambua na kukagua, kuna maoni mbalimbali ya watu, kuna maoni yangu mimi, kuna maoni, umeona bana, ambaye yuko sahihi sawa, ambaye hayuko sahihi sawa, lakini tunaonyesha. Lakini lengo letu kubwa ni katika kuleta hamasa na changamoto, kuinua na kukuza mchezo wa boxing, si kinyume na hapo. Lakini kuna watu akili zao na vichwa vyao vimejaa maji, umeona, wanashindwa kuelewa mimi nini nafanya, wanashindwa kuelewa mimi nini nafanya, wanashindwa kuelewa sababu yangu mimi kuongea vile nini bana. Umeona, mimi ni mtu ambaye nimetoka katika boxing, ni mtu ambaye nina uchungu na fani hii, ndio maana naona nahangaika na jitahidi katika kusapoti mchezo wa ngumi, kwa sababu mimi ni miongoni mwao, nimetokea huku. Kipindi sisi tunapigana ngumi, umeona, tulikuwa tunakosa sapoti kwenye media na vyombo vya habari. Hili swala nililiona kwa sababu mimi nimetoka kule, tulikuwa tunanyimwa sapoti za waziwazi. Umeona maana, wewe unaweza wapi kupata kipindi kikakaa kikazungumzia ngumi namna hii? Lakini kwa sasa hivi tunajitahidi sisi kufanya kazi kama hii ili kusapoti mchezo wa ngumi, lakini kuna watu vichwa vyao vimejaa maji, wanaanza kuongea pumba ambazo hazina kichwa wala miguu, ili kutuvunja moyo, ili kutukatisha tamaa. Nini maana yake? Wapate faida gani? Umeona maana? Sijamtukana Pendo, sijamtukana Mwanzoa. Mheshimiwa Agapita, rais aliniita ofisini, nikaenda ofisini tukaongea vizuri, akanielewa. Kwa sababu yule ni mtu mzima, anaelewa bana, akanielewa vizuri. Lakini hao wengine wanashindwa kunielewa. Wanaanza kuongea ongea maneno mengi. Jamani, mimi siko kwa maslahi ya kubomoa, niko kwa maslahi ya kujenga, kudumisha, kuboresha na kuimarisha, si kinyume na hivyo. Fanya kazi yako kwa kuzingatia misingi na mipaka kisheria katika kazi yako. Mimi nafanya kazi yangu kwa kuzingatia misingi na mipaka kisheria bila kwenda kinyume. Umeona bana? Haya mambo ya kuombana ombana radhi, nikuombe radhi nikukosea nini bana? Nikikukosea kweli nitakuomba radhi, lakini sina kosa nililolifanya. Mimi na prom boxing bana. Katika ku prom boxing kuna tekniki nyingi, kuna mbinu nyingi, kila mtu ana freestyle yake. Umeona bana? Hatuwezi wewe unachokifikiria wewe sio ninachokifikiria mimi. Eh bana, kazi kazi. Nakumbusha tena, hebu tuangalie vizuri ili pambano la Salim Mtango angalau dakika moja au sekunde mbili, jinsi lilivyochezwa dakika za mwisho pale Pendo alipoamua watu wakaingia ulingoni kuvamia ulingo, ikaleta fujo, watu waliotoka Dar es Salaam na watu waliotoka Tanga. Hebu tuangalie pale tupate kuona, ili na nyinyi muweze kuelewa kilichonifanya mimi nitoe maoni na kuzungumzia hii mechi nini.
Raundi ya saba.
Vile vile kulikuwa kuna mechi nyingine ambazo zilienda kinyume pale, zilileta tofauti, zilileta mtafaruko. Sio mechi hii tu. Iko mechi nyingine kama aliyocheza bondia kutoka Arusha Alibaba Ramadhani. Wapenzi wadau wa mchezo wa boxing, kazi kazi, naona kazi zetu zinaendelea kama namna hii. Bana, hayo ni machache nilokuletea leo siku ya leo na nilokuandalia na nilikuwa nikufafanulia kueleza namna gani, jinsi gani tunavyohangaika na kusapoti mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Hebu angalia, na mshauri kakaangu na kiongozi wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, baba yangu Ali Mwanzoa asikate tamaa katika kuwasapoti mabondia wa Tanga. Eti kisa fulani kasikia habari hii hivi na vile. Ah bana, umeona maana sisi sote tuko katika harakati kusapoti bana, na yeye mwenyewe tunajua sapoti yake jinsi ilivyo nzuri, na ameinua vipaji na kuendeleza vipaji vya mabondia wengi Tanga. Asikate tamaa, asivunjike moyo kwa kuona kwamba sisi tunafanya hivi hivi. Hapana, sisi hatuko kwa ajili ya kuwavunja moyo, sisi tuko katika kuleta changamoto na hamasa. Umeona, ukitaka kitu kizuri ambacho ukikifanya ili kiweze kufika hatua fulani nzuri, lazima kipate ushindani. Lakini kitu ambacho hakipati ushindani, iko ni kitu ambacho kusema kweli, yani kinakuwa kipo tu hivi hivi, hakina maana yoyote. Nikutolee mfano, tuko darasani tunasoma. Umeona, sisi sote tukipata 100, nani atapata 0? Kumbuka 0 pia ni namba. UKC TV tuko pamoja, kazi kazi, hatupoi. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.